Senior. So called senior. Hey, hata kama watu wako na magirlfriends nane. Nane. Umechafua hiyo jina ya OCS. Yaani uko na girlfriend nane.
No.
Girlfriend nane. Nne wako pregnant. Nne. Yaani umepregnant aje?
Wanagurumisha mashine.
We. Alafu wanasema usirecord.
Kila una minutes hapo ni vijecha mara
We. That's what you are waiting for. Hiyo ndio inaitwa kazi ya dhabihu. Pesa ambayo iliwachwa kwa mlima 70K inafanya kazi. Senior Dave, bonyeza 1 to continue. Bonyeza 2 utafute OCPD. Bonyeza mwisho 3 tupate justice for Banda. Sasa unakana sura yako. Sina Dave umefanya vizuri sana kuleta face yake, face camera. Senior Dave, you are very intelligent. Ndio maana nilikwambia not all people who are in government are intelligent. Usifanye uwe ni police, sijui ni OCPD, sijui ni DCI, sijui ni AICC, sasa you are intelligent. Tuko na watu hapa nje wamechukua mkia yao wameweka kwa katikati ya matako yao wakakunja hapo, na those they are so much intelligent. Iji Senior Dave. Hakuna siku wewe binadamu upange kifo ya mtu hadi iende hivyo. Sana sana wale watu wamezingirwa. Ndio maana nilikwambia pale episode ambayo ilipita pale, before ufikirie kuwinda mtu, angalia jina yake ni kuna jina gani. Because you cannot be given a name without meaning. Jina, kila jina lazima ikuwe na meaning yake. Sijui hizi jina Makeu, Machebet, Mamaliu, sijui jina ya kuua tu watu, Machebet, sijui Makibet. Nyinyi ni jina ya kuua tu watu. Wa relax bwana. We! Sio sisi umenishangaza bwana. Yaani unasema umeua watu 43.
Okay.
43. Kibete ameua 8. Ameongeza na Obanda kaua na kisu 9. So hiyo ndio sasa inaitwa Mungu anafanya kazi na mimi nimekaa tu. Yeah, God's works for you. And ile Mungu ameambia Senior Dave, chukua hiyo chuma. Msitue kidogo. Sasa wewe ni mwanadamu, ni polisi. Polisi gani hata jui ananyima bunduki kama a playgroup student. Unanyima bunduki kama playgroup student. Playgroup pupil. Alafu na bunduki pia umetumia. Kumbe hata uliongana ndio kuingia training bila class, attending any class. This is why working with full people, and that's why you are reasoning. Hiyo ulikuwa na reasoning ile siku. Mimi nilishangaa. Nikasema this guy hajaenda shule yoyote ya kupata hii cheo ya OCS. Fred sasa atacheka. Sasa hiyo evidence unaenda nayo court na video. Uende useme yote. Sema yote, na we need justice for Banda. We need to get justice for Banda. Tumejua siri zenu zote. Ndio maana Bravo alikuwa anajifanya yeye sasa ako mpole, ati waende waonyeshe mtoto. Senior Dave, kuna vitu zingine hujauliza huyo jamaa. Najua utamuuliza kwa part 2, part 3. Ungemuuliza nani aliwekea Elvis bangi. Ungemuuliza hiyo swali. Nani aliwekea Elvis bangi kwa trouser? Ya pili ungemuuliza. Ya mwisho ungemuuliza medi yako ako wapi? Angesema. Sasa Bravo ataenda kuongea. Akiona hiyo video ataenda kuongea. Na Fred, shika hapo hapo, usiachilie Bravo sasa. Kama ni kifo ni kifo. Alafu last but not least, nimeona watu wengi kwa text wanasema Dave amalize huyo jamaa. Amalize aje? Amalize aje?
This guy was being used by OCPD. I can't support him, but kusema malizwe nao hiyo ni kama utakia Dave mazuri. Usikuwe na hasira zingine ila hasira za Wakale. Unajua Wakale wako na hasira sana. Mkale uibe kura ya Mkale. Uibe kura ya Mkalenjin na Kikuyu. Heri uibe Mjaluo ataruza jiwe na baadaye anakuja na ana reform, anakuwa mpole. But uibe kura ya Mkale. Uibe kitu ya Mkale, yeye hata ajali anakuwa kama kuku. Wakale wanakuanga kama Masai. Na kukata na kupanga kisu yake. So uliona pale estate pale Bomas. Ile kitu Ledama lakini alifanya kwa kichwa ya Chebukati. Nda! Venye alinyoa kipa, venye alikuwa na kipara. Nda! So kuna wale watu wengine usiwahi jaribu na kifo. Dave, ukiona mtu anakuambia shoot him, shoot. Sasa ushoot, then ushoot upige ufungwe maisha. Dave is not a fool. Dave is very, very bright. Sina Dave, keep on doing great job. And OCPD now is going to regret. Charles Officer, mali huko najua ulali, mambo imechemuka. Huyu jamaa mganga alikuwa anaitwa Mavingumu, be aware that chuma chako kiko motoni.